Fresh kabisa, fresh kabisa kakaangu. Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumemaliza game yetu salama. Tumepata pointi 3 na magoli 3 safi, na hakuna timu yoyote katika ligi kuu ambayo imepata pointi 3 na magoli 3 zaidi yetu sisi Simba Sports. Hatuna pressure la kweli aina yote kakaangu.
Mko kileleni bana, kushushwa kileleni inaonekana itakuwa ni kazi nzito, kwa sababu ile baridi la pale juu linaweza likawa kereketa wapinzani wenu. Unahisi unaweza mkatolewa pale muda wote au ndo kwanza mmekaa kutoka pale mpaka kesho?
Kwa kikosi kwanza imara tulichokuwa nacho cha Simba Sports, usajili wetu, viongozi wetu kwanza nawapongeza, wameleta kikosi kimoja bora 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 bora. Ni walimu wetu na benchi letu tu la ufundi tu, wakitupangia mziki ule ambao unaotakiwa. Mbona kuna timu hapa itakula hata goli 15 kwa kikosi ambacho tunacho, yani kwa kikosi chenyewe kile. Hasa hakuna timu yote ya kutuzuia. Kwa pale masuala kukaa kileleni, sisi tayari tushaka kileleni na pale hatutoki. Na target yetu kubwa sana kubwa sana kubwa sana mpaka ligi inaisha tuwe na magoli 100. Hilo ndo target yetu. Leo magoli 100 na leo tayari tuna goli 3, bado goli 97.
Magoli
Kwa mziki tuliokuwa nao mimi na uhakika tutafikisha hizo goli 100.
Bana, mlete mzungu kaingia bana pale kafanya mabara yake, kuna tachi fulani kama kaipiga hivyo watu wakasema huyu mzungu kweli au sio mzungu kweli? Tuzungumze na kwako Simba Ulaya. Maneno yamekuwa mengi mtandaoni, ziaka zimekuwa nyingi sana. Kwa upande wako, huyu mzungu unahisi kwamba anaiweza kweli performance ya ligi yetu au ndo kwanza tumpe muda kama ambavyo watu wanasema?
Hamna hata siku moja mzungu hajawahi kufeli hata siku moja kakaangu. Katika kizazi, katika dunia hii hamna mzungu kitu ambacho hajawahi kufeli. Kwa hiyo yule mzungu kwanza aliyomleta aliona mbali sana, alijua kabisa katika Afrika sasa hivi jinsi ilivyo mazingira ya Tanzania ndio kidogo yametulia tulia. Kwa hiyo mtu raia wa nchi yoyote anaweza akaenda kuishi. Hata ukiangalia mama jinsi anavyotembea tembea ile kuitangaza nchi yetu. Kwa hiyo mbona kama wazungu mbona watakuja wengi sana? Nyie mnamuona huyu dirisha dogo, kuna wazungu tena wengine wanne wanataka wote wanang'ang'ania waje Simba Sports. Kwa hiyo huyu mzungu kwanza, huyu mzungu wenyewe kwanza kummiliki wewe mzungu, kummiliki mzungu yule mzungu peke yake yule kwa watani wetu gharama zake yani kama wachezaji 7 tu wao wao. Sasa wanafanya kitu cha masiala kakaangu. Hao wanambeza mzungu, acha tu wambeze, lakini hamna mwana Simba wote anayembeza mzungu. Mimi sasa sana nikipita mtaani hata ukiniita lete mzungu, ita mzungu na enjoy. Mtu akikuta mzungu si lazima ufurahi kakaangu, eh?
Bana, unasema gharama ya kuwatunza wale watu bana ni kubwa kama ulivyosema hapa. Kwanza kuna vyakula yao vile, makazi, marazi, matumizi hapa na pale. Umesema wachezaji 7 wapinzani wenu ndo gharama moja ya mzungu. Hii ina ukweli au tunaongea tu kufurahisha watu mtaani?
Hamna, mimi na uhakika. Kwanza kumpata ule mzungu, unajua wale Waserbia hawatokitoki ovyo kule kwao. Hawatokitoki ovyo kule kwao. Na ndio maana hata Simba Sports sisi tumetumia nguvu kubwa sana kuja kumpata yule mzungu. Yule mzungu yeye mwenyewe alikuwa si anaenda kuna timu moja si Uingereza huko. Babla alivyotumia nguvu zake na uwezo wake, sio dada anayemuelewa, akapata bahati ya kumleta yule pale. Kwa hiyo yuko kwenye ligi yetu. Kwa hiyo sasa wengine wote wanambeza mzungu wao, kama hakuna hata mwana Simba mmoja anaweza akambeza ule mzungu. Nachokuambia mimi na uhakika nacho. Yule pale alipo ana daktari wake, ana mpishi wake, ana sehemu anayolala mwenyewe maalum. Ukipata bahati kuona mazingira yule ambaye anayelala au chakula anachokula, kaka hatari. Nachokuambia hivyo mimi naelewa. Yule mzungu hatukumuokota sisi barabarani. Yule tumetumia nguvu kubwa mpaka kumleta. Katika hizo target zetu za goli 100 yule mzungu akose hata goli 30 yeye mwenyewe binafsi. Hasa unategemea nini?
Kwa hiyo performance ya mzungu haihusiani na matokeo yenu, na ndio maana mmekuwa mkijitahidi. Kama leo tumemwona waliofunga ni wachezaji wengine kabisa. Hizi ziaka za upande wa pili hazimuhusishi mzungu. Mimi ningetaka kufahamu kama mzungu itatokea ligi inaisha au mpaka tunafika kwenye nusu msimu mzungu hajaweka hata goli 5, na umeshasema na goli 30, tunaishi vipi na wewe?
Mzungu mpaka ligi inaisha umesema kama hajafunga goli 5 mimi mwenyewe naama Simba. Yule pale mzungu nakwambia. Mimi mwenyewe naama Simba mzungu asipofunga goli 5 mpaka ligi inaisha. Mimi namwamini yule jamaa anajua mpira, yule anajua kupiga mpira. Yule achana naye kaka. Yule mzungu achana, ile mashine. Hao nambeza hawaelewi, hawajae kuishi na wazungu hao. Sana sana wanaishi na wenzetu zetu wengine, lakini hawajae kuishi na wazungu.
Wenzenu jana wamecheza mchezo wa kwanza kwa mbinde sana, wamepata ushindi wa bao 2-1. Nyie mchezo wa kwanza mmetandika watu goli 3-0. Tunaona wapi mpaka kufikia kwenye debi yenu mwezi wa 10 pale? Tutakuwa tumeshajua bingwa wa msimu huu au tuwape kwanza muda?
Kila mtu na mtazamo wake, wao watajiangalia wao na maisha yao, na sisi Simba Sports tunaangalia timu yetu na maisha yetu ya Simba Sports. Wao Uchezaji wao nafikiri unaona pasi limepigwa kule limeruka kule, sisi hatujazoea. Kwa mfano ukiangalia kama leo wewe ufanya masiara tumepiga pasi milioni 9.5. Wewe unategemea wao washawahi kupiga hata siku moja pasi 200 au 300?
Jana wamepiga pasi dakika 3 za mwisho zote, hakuna mchezaji wa Polisi aliyogusa mpira mpaka filimbi ya mwisho.
Wale hawajapiga pasi, wale wamepasiana wenyewe kwa wenyewe huku nyuma. Kupiga pasi unapiga mbele ya adui, ndio pasi zinazoitwa hizo kakaangu. Wale wamepasiana, hawajapiga pasi. Unaposikia pasi unapiga pasi mbele ya adui, ndio Simba Sports kakaangu. Wale sema wamepasiana wao kwa wao. Sisi ndio Simba Blaza. Unaposikia Simba Sukuku na Simba Nyatiwi, ndio sisi kakaangu.
Tumalize na hili neno moja kwa wanasimba ambao wameshuhudia game yenu ya leo kuelekea game zinazofuata. Unawaambia nini Watanzania ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania?
Anachoambia watu wana Simba, hii ndio timu yetu, Simba ndio sisi. Dua ndio kila kitu, tumtangulize sana Mungu mbele. Mechi inayofuata tujitokeze kwa wingi, tuisupport timu yetu. Tukimweka Mungu mbele, Mungu atatuonyesha vitu vingi sana. Tutafanikiwa kwa kila jambo, tusiwe na wasiwasi wa aina yote. Hii ndio timu yetu, hii ndio timu yetu, tuipe supporter na uhakika tutafika mbali kabisa. Sina pressure yoyote. Sisi ndio timu ya kwanza sasa hivi nafikiri katika mpaka sasa hivi mpaka leo hii mzunguko wa kwanza unaanza, hatujafungwa hata goli moja kakaangu.
Basi haina shida, nikutakia usiku mwema.
Pamoja pamoja, mshamba elewi.